Buke buke.
Oh, nitwaela yala gra uno. Pika pika achi oh.
Na wala rusha usanga bisa na swando usanga kile kwa na batabi abana tata.
Even shile na tu. Yini mwanzo ni emotion na ikola yini sama.
Okay. Sawa biyo wa.
Jamani.
Wapi? Hapa hapa ndo watu sikuoni. Wewe ukisema niko hapa, mbona na mimi niko hapa? Sasa hapa ndo wapi? Ndio nimekwambia ukisema hapa ni hapa. Sasa hapa pale ni pale ndo wapi? Uko wapi?
Mtafike nipo ndani.
Gope kumuyena hapo yenu. No se. Nwere boy enu ya bu no
Batu bamanye kama mweko waya. Batu bamanye kama mweko waya tumuye bino. Batu bamanye kama mweko waya.
Toyo barabara. O barabara sa kombe.
Hmm?
Hao tu pekee yake nyama mpaka
Tolemanga.
Nataka dakika moja.
Wate parfala basi.
Chapu jamani, chapu
Kale kama pulize, kale kama pulize.
Nasikia kiu baba.
Abo fuatenda binti. Ole, okay. Mzee acho. Tayari kabisa.
Mwate ata 10,000 ya enda nose 10,000 kwa ujizani amba oni mushimu tuke sababu ya 18 sakana taje.
Tuanze tulinde ukimya sasa, inakuwa ni muda wa ibada.
Inajulikana, lakini sehemu hii tumeazima, tupo kanisani, yaani fasi ya ibada. Utani, mambo mengine yatakuwepo wakati sisi tunaondoka.
Bora tu ingekuwa hadi ungeacha.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Walimpaka Mfalme Daudi awe mfalme wa Israeli. Ni somo katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 5 aya ya 1 hadi aya ya 3.
Siku zile makabila yote ya Israeli yalimwendea Daudi huko Hebroni na kusema, tazama, sisi hapa ni mfupa wako na nyama yako. Hapo zamani Sauli alipokuwa mfalme wetu, wewe uliwaongoza Waisraeli kuingia na kutoka vitani. Na Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akafanya nao mapatano huko Hebroni mbele ya Bwana. Wakampaka mafuta awe mfalme wa Israeli.
Neno la Bwana.
Tumshukuru.
Ufalme wa mwana wake mpendwa. Ni somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 12 hadi aya ya 20.
Ndugu zangu, shukuruni Baba, yeye anayetuwezesha kuishi, yeye anayetuwezesha kushiriki urithi wa watakatifu walio katika mwanga. Ametuokoa katika watawala wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Katika huyo tunao wokovu kwa damu yake, tunaondolewa dhambi, yeye ambaye ni sura ya Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa maana katika yeye vitu vyote vimeumbwa, vilivyomo mbinguni na duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyenye enzi, wenye enzi, wenye utawala, wenye ukuu na wenye mamlaka. Vyote vimeumbwa kwa nguvu yake yeye na kwa ajili yake. Naye alikuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana pamoja ndani yake. Yeye mwenyewe ni kichwa cha mwili, yaani kanisa. Yeye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili awe wa kwanza katika yote. Kwa maana Mungu alipenda utimilifu wote ukae ndani yake, na kwa ajili yake amepatanisha naye vyote vilivyoko duniani na mbinguni, kwani imeleta amani kwa damu ya msalaba wake.
Neno la Bwana. Somo la Injili. Bwana, tukumbuke, unikumbuke mimi utakapoingia katika ufalme wako. Ni Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 35 hadi aya ya 43. Tusimame wote.
Kwanza ambalo ni Kristo na Mungu kuongea nasi, yeye ambaye ni taa ya miguu yetu. Lakini pamoja na hayo yote, ni nafasi pia ya kuweza kushaurika, kuonywa, kuongozwa na kukaribiwa na neno la Mungu, ili kwamba yakitukuta haya yaliyomkuta mzee, tuweze kuonana na Mungu uso kwa uso mbinguni. Katika somo la kwanza tulilosikia kutoka Samuel, tunaona kabila 12 zinamtafuta kiongozi, mfalme atakayeongoza wana wa Israeli. Na wameenda mbali milimani kumtafuta Daudi kule Hebroni, na wanasema tuliongozwa na Sauli, lakini uongozi wake ulikuwa na mashaka, uongozi wake haukuwa mzuri zaidi. Tunaamini kwako tutapata uongozi bora ya kufikia malengo yetu. Ndio maana katika somo la pili tumesikia sasa mfano wake ndiye Kristo mwenyewe aliyetutoa gizani na kutuingiza katika nuru ya Mungu, nuru yake ya ajabu. Daudi uongozi unamtafuta, na kwa neema za Mungu anakubali na kupakwa mafuta kutawazwa kuwa mfalme. Nyakati zetu ni sisi ndio tunaotafuta uongozi, na katika kuongoza huko inawezekana ukawa chanzo cha kuwafikisha watu mbinguni kwa namna unavyoongoza au kuwapoteza na kujipoteza mwenyewe. Tupo katika karne hii ya 21. Kupata wenye mamlaka, wenye madaraka na wenye vyeo ni rahisi sana, lakini kumpata kiongozi bora ni nadra sana. Lakini viongozi wapo. Kristo. Na wengi katika kutafuta mamlaka na vyeo wapo tayari kuua, kuchafua wengine, kudhalilisha wengine, ili wao waonekane wako juu, wengine wako chini. Na wanapopata madaraka au cheo alichotafuta, sasa hatumii nguvu zile zile, juhudi zile zile alizozitumia katika kutafuta uongozi ule, kwa kuwaongoza sasa wale ambao pengine amekabidhiwa sasa kuwaongoza. Na hapo taifa, watu wanapotea, wanakosa ule uongozi bora na chanya. Kama injili zingine zinasema watu wanakuwa kama kondoo zisizo na mchungaji. Katika injili tumepata mfano wa kiongozi huyo huyo ambaye ndiye Kristo mwenyewe, na kwa bahati nzuri ametambulishwa na mwizi ambaye wamesulubiwa pamoja na kusema, E Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Amemtambulisha Kristo kuwa ni kiongozi, kuwa ni mfalme. Na Kristo anasema leo hii utakuwa pamoja nami. Ni mara ngapi sisi wengi wetu tunaishi Ukristo, lakini tunausahau Ukristo wetu katika dakika ile ya mwisho ya kuondoka hapa duniani. Tunajisahau kwamba ipo siku tunapaswa kukaa katika ufalme wa Mungu. Tunapaswa kumilikiwa naye siku ile ya mwisho katika ufalme wake. La, tunajisahau kwa maulimwengu. Mzee huyu anaondoka na alikuwa kiongozi katika jamaa, na ni matumaini yangu kwamba alikuwa ni kiongozi bora, pengine niseme kwa mfano wa Daudi aliyechaguliwa na watu katika somo la kwanza. Njama zipi kupata nafasi hii? Nitaua, nitadhalilisha, nitachafua, nitakanyaga na kuangusha wengine. Huo sio uongozi bora. Na siku ile ya mwisho wale walio na mfano huo uongozi wataambiwa, heri watumishi wema, karibuni katika ufalme wa Mungu mlioandaliwa tayari toka kuumbwa kwa ulimwengu na Baba yenu. Swali kwako, je, uliye pengine kiongozi katika taasisi yoyote, una mfano upi katika uongozi wako? Yesu ni mtawala.
Wengine tuko pale kutawala, si kwa kutumikia. Lakini Yesu alikuwa mtawala wa kutumikia, ametawala kwa kutumikia. Wengi wetu tunashindwa kutumikia tukiangalia vyeo vyetu, nafasi zetu na elimu yetu. Lakini huo sio uongozi ambao Kristo ametuasa. Na ndio maana alipowatawadha wafuasi wake miguu, tunasikia katika Injili ile alivua vazi lake. Na wewe nyakati zingine unaomba kama kiongozi kuvua vazi lako, kuvua kwanza ile heshima yako kwa kumtumikia mwingine. Nivue ile elimu yangu kwanza nikamtumikie mwingine. Lakini pia kila mmoja ni kiongozi. Toka tulipobatizwa tumekuwa makuhani, manabii na wafalme. Tawala maisha yako uingie mbinguni. Tawala maadili na tabia zako, mienendo yako, miemko yako, wewe wote, ili upate nafasi ya kuingia mbinguni. La, wewe si kiongozi bora wa maisha yako na mbingu utaikosa. Mojawapo ya kutawala, tutawale macho yetu. Tunaona mengi, tunavutiwa na mengi, na mara nyingi jiulize, ni nini unataka kuona? Ni nini unataka kutizama? Pengine kwa intaneti, pengine haya ambayo tunayaona aidha katika mazingira yetu. Je, haya yanakuvutia? Una uwezo wa kuyastahimili? Una uwezo wa kuyaishi kama ni mazuri, au una uwezo ya kuyagairi kama ni mabaya? La, ukishindwa hata kuyatawala macho yako, utakuwa wewe si pia kiongozi mzuri hata kwa maisha yako, na mwisho utakosa mbingu. Pengine tawala mikono yako, mingine ni mirefu kwa kuiba. Pengine wengine wako hapa nafikiria masaa yameenda, nitakuta ile sola imeondoka. Kwa wale ambao hawajatawala mikono yao. Wengine wanalea pengine familia katika namna ya kijeshi kijeshi. Mtoto anajua mama ameniita hapa ni kofi, hapa ni hivi. Nyakati zingine tawala mikono yako, aidha tawala hata miguu yako. Unakimbilia kimbilia wapi? Unapenda penda kwenda wapi na kwa uharaka? Yana faida gani katika maisha haya tunayoishi na yale ya baadaye? La, yatakukosesha mbingu katika ule ufalme wa Mungu ambao kwanza mwenyewe umeshindwa kutawala ukiwa hapa duniani. Tawala masikio yako. Unapenda kusikiliza nini? Unapenda kusikiliza nini? Wapo wengine hata kusikiliza neno la Mungu kama hivi anaona ni kero, hapendi. Mashauri, kushaurika hapendi. Yeye ana mambo yake na anafahamika fulani, ukimwambia haya ya hivi, jamani, umempata Kristo tumaini letu. Wengine masikio yamewekwa vitu vingi, nyakati zingine yatawale basi. Anaweza akawa anapika, anafanya usafi, lakini asisikia sauti fulani, la, anaanza kusikia mwili unamuwasha, atoke pale aende kula mpaka amesikia zile sauti. Tusifu Yesu Kristo. Asisikie abwana she, eh? Asisikie amate, asisikie viponde. Yaani hayo ndo yake hayo, hayo ndo yake hayo. Lakini yale ya kimungu, na mwisho atapotelea huko huko, na ule ufalme ataukosa. Ule ufalme ataukosa. Tawala, sikiliza kwa yale unayoambiwa kama mashauri na uweze kuyaishi. Binti mmoja ameenda shule kusomea mambo ya udaktari. Katika ubunifu wao walipata dawa kimeza inakurudisha miaka 5 nyuma. Akaomba mtu aliyekwenda likizo kwao abebee wazazi wake ili awakute bado wapo angalau. Aliporudi nyumbani alikuta mama amerudi kabisa na kamwili kanavutia, lakini anamlea mtoto. Akamuuliza mama yake, mlipomeza ile dawa tu mlirudi tena mkaanza kuzaa? Akasema no, huyu ni baba yako. Aliweka ile dawa yote akanywa, na wewe ulikuwa umesema tuweke tone 2. Matatizo ya kusikiliza. Tawala masikio yako.
Tawala wewe wote, jitawale ili uweze kuingia mbinguni. Ukijiendesha vibaya, ufalme wa Mungu utaukosa. E Bwana, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Iwe pia ni sala yetu kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili siku ya mwisho baada ya maisha haya hapa duniani tuweze kurithi uzima ule wa milele katika ufalme wa Mungu kwa furaha na kwa shangwe, la tutaenda pabaya. Tumwombe Mungu basi. Kwa ulimwengu wa sasa ni ngumu, lakini kwa ukiongozwa na ile Roho Mtakatifu yote yanawezekana katika yeye Mungu atutiaye nguvu. Amani ya Bwana itawale roho zenu. Bwana awe nanyi.
Mwisho ili si kwa huyu mfu, ila kwako wewe mzima. Ukiamini na kulishika, utaishi na Yesu milele. Dunia, hii dunia hii, mimi naenda zangu, mji mtukufu niliowekewa na Baba, ni mji safi, nitastarehe na sitasumbuka tena.
Sasa tusali pamoja, tumuombe sana Bwana Mungu wetu kwa ajili ya huyu ndugu yetu marehemu Emmanuel Shabani Ilembo Milingita na kwa ajili ya wokovu wetu.
Usipomtumikia tutabaki na kuteswa, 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 usipomtumikia tutabaki na kuteswa.
Kila wakati. Sasa ni ratiba za hotuba mbalimbali. Tuna karibuni hotuba saba. Hotuba saba. Kuna hotuba ya familia, ya watemi, ya Bolambo, ya Achuba, ya kijiji, neno kutoka kwa mtoto wa marehemu na mwishowe kanisa. Ndivyo ilivyo, kwani ndivyo alivyokuwa Kristo. Basi tunaomba familia, karibu.
Familia ya bana wa Bulambo ibe ni mheshimiwa Tenda Basango Babungwe n'abashimwenda Balala iba wilwa na isebo inomu waimana ano iwaimani mwichi ile mheshimiwa Tenda nibo programe tule nayo nomubwelayo yarubaliyo nakanya masuku mosi manu matwabahana isetu ailutushika tarehe 18 kuno mwechi na luno lusuku bale masuku maomi mabele na yenda ile yinga na masuku twakanya miubakanwe mwapata mwaubakana lyashania mwabulwa misau bechubamo twaluimana alya twatenda twamone atule babukya batu babupe lumbaka bitwa bele motenda tabia bele muuba bya bele muuba tuchi tatusichi batu balekelele misau bupu ubibyo mwene ombe ino imana nibo Ilembo Milingita mwami achi wahano imapenzi mamungu iwechi programe etole na yule bino bechutu yichi alono lusuku twana umatu wa uo ibunde ya una ni bomoto wa nyana mwaye mwasola msunga. Baada ya bibyo batu bichwitochi abenu bechu tolela hano chishe suku iwomi chili bano batu bokilelela na mwechi nike ele ndo chibwa kimtu kumata mitema twabalimanga bale hano twatenda bupu twana umatu ichia tombolo akishe ile bya ule hano tombolo na oetana inga chibele bechu tutangaza itebida bitwatangaza ubibyo bipaza sauti tumubwela twasangane hano ilusuku lutuchinja luu lwisitu lunge na oto ela luno lusuku mu toyochi anatoto ya tuye twalia. Na baada ya wiki mbili ingachibele tusangana ano tumubwela lungi ilusuku lutubatamaki ubibyo shishibe wale amanga nile mheshimiwa Tenda nibo ole chimo program lumba kalwi mwana nibo ino senda ino yo no mzee ya yengelwa bimo bi atube bafela lakini bebange batu bote na nwindo bwatenda byale lakini nishiunda ke nibo Chichotuba chibe cha filafila. Lumbaka bale olya usembe bamuuzine manga balosenda bamutenda ni mzee bechutu be amtu mutatu be itete. Sasa ikobe elo yobe kwa saa chinga bechuta tumaliza ati saa 6 cha busuku miwechi obibyo nao na wasoshi ibwa no chotenda hotuba yake ebe ya fela manga aikele ifecha makambo miwechi miyomo obibyo nakabila mwambaka wane na mbocha mwambaka lakini alwani mbulu mbakani mwene sango unola matenda anu ali mwene bongu ine nile mwene bongwe lumbaka lwimona nibo weto mto wa mwisho wa asatu tana imani na mbwechi na weto mbulu mwene sango iyo musomena bulamu bwa uno atushika hano. Karibu
Nalumbaka msomo wenyewe wa Swahili nukalola tendechi. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Namba 1, maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Ilembo Milingita Shabani, mtoto wa jamaa la Bulambo, nyumba ya tatu, Bashimwenda Balala, Bashenyonyi, chumba cha Milingita. Baba wa marehemu aliitwa Shabani Njoku wa jamaa la Bulambo, nyumba ya tatu, Bashimwenda Balala, Bashenyonyi, chumba cha Milingita. Mama wa marehemu aliitwa Johari wa Msimbwa, samani Johari wa Msimbwa wa jamaa la Bulambo, Bashimwenda Balala, Bashengoma, chumba cha Bashimisanga pale Katanga, DRC. Namba 2, kuhusu kuzaliwa. Marehemu alizaliwa pa Kenya Tanga mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka wa 1952. Namba 3, kuhusu dini. Alikuwa Mkristo wa kanisa la Roman Catholic. 4, kuhusu masomo. Alisoma shule la msingi akamaliza na kuingia kwenye darasa la kwanza la sekondari pale Mshimbake Baraka, Kongo. Namba 5, kuhusu maisha ya ndoa. Alioa mke mmoja aitwaye kwa jina la Safi Balonjwa wa jamaa la Bashimukinji, nyumba ya Ilangi. Pointi namba 6, kuhusu kuzaa. Alizaa watoto 12. Kati ya hao watoto watatu walitangulia mbele za haki. Waliobaki ni watoto 9, wa kiume wa 4 na wa kike 5. Wapo wote hai. Kuhusu wajukuu, marehemu aliacha wajukuu 41, wa kiume 22, wa kike 19. Kuhusu wajukuluza 7, wa kiume wa 4 na wa kike 3. Kwa ujumla marehemu ameacha jamaa la watu 57. Kuhusu kazi, marehemu alikuwa mkulima, pia mshauri wa watemi, lakini pia mwenyekiti wa baraza la kijiji cha Atrua, na pia alikuwa mwanzilishi kati ya waanzilishi wengine wa Emo ya Bolambo kambini Nyarugusu. Pointi namba 7, kuhusu magonjwa. Alisumbuliwa na ugonjwa wa homa ya matumbo, yani fievre typhoid. Ilipofika mwezi wa 6 mwaka huu, marehemu alipelekwa Nyamidao kwa ajili ya vipimo, akaonekana ana homa ya matumbo. Alipewa dawa akawa vizuri kiafya. Ilipofika Jumanne ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka huu na saa 8 kamili 14, marehemu alidondoka ghafla kwenye kiti akakimbizwa hospitalini. Alipoingizwa tu kwenye chumba cha mapokezi, marehemu akakata roho na saa 9 jioni, yani kenze. Hivyo marehemu ameishi hapa duniani miaka 73, na kama maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21 inasema, Bwana alitoa na Bwana ametoa, hivyo jina la Bwana libarikiwe. Amena.
miwechi Toto anyaluchi. Niki baada ya batu ibunjwa mafoto, hotuba na mafoto. Mane malinga mashimulinganya nibo lumbaka mitema ya batu ili na usha wacha kama unutule na keano ale mwame Milingita. Nishimulinganya nibo ule bamona ewe mnumba. Ewe wezekana banose unose mwalule ano nikubule bamona ewe. Lakini eno niyo mwatenda eno nimona yolomba kalwi mona nibo batu batenda bitu bya bulamanga. Ingena wezekana ukila group ocho mtumu acho tukubule amona. Bali abekewe inaeta bibi. Lomba katole mukombo wa mutu. Ubibyo ni mwatenda bwase okyole mmo ale mwami Milingita. Mwatenda bile mwalo. Bope makorema.
Kristo, tumepewa programu ya familia hotuba 7. Tena tunaambiliwa tuongee machache. Sasa nikitoa amri hapa usipitishe dakika 3, usione kwamba mimi niko mbaya. Nasema hivi, yeyote atapita hapa, niko na simu yangu hapa, ni dakika 3, akipitisha na mnyang'anya mikro. Kristo, ili wakati hiyo sasa tuheshimu. Mnaniambiaje? Kwa sababu huko anasema kwamba jameni, mambo huko tumekawia. Basi wapendwa, dakika 3 tu yatosha. Nilikuwa na filimbi hapa napika prr, ondoka wende.
Tapiga ya kinywa.
Watu wanasema kwamba kweli wanatukosea nani heshima. Basi watemi, karibu.
Namwe migwechi migwechi longe nike eno mu monano ile baraza batemi ikyo bano Nyarugusu ya imani na bala bami bale ola weto Kongo no zone ya Fizi na zone ya Itombwe na uno ndoko yeto wa wano meno baraza shile wetu mchungi wa bocho longe mshauri wetu wesoshi wenge namna tumotenda yetu maktaba yakonea ni sababu yabe chutumuyungwa tuli na masikitiko mambulo manga mpaka mbazilishi baeno baraza wa bilemo na alo abshimotolo mbola bechu gisi beni biba bilo anje na paka binaendelea kwa hiyo unamna imwala inge tumomone tetole na asusu abula lubaka mpendwa wetu atukila natuke toto uya ole na toto chae lakini mpaka abe chabo amua bibyo ta olegisi na tushitwataka totende labda lumbaka bamanga balitocha batemi bachule bile na ono ule bokenyi kama dakika cha ruhusu tunatenda nike baraza ya batemi yachule baada ya kambi ya Nyarugusu yundwa ele mwanja mubile bami benyewe no na bile bami benyewe serikali ya Tanzania yalwamua chila chabo sheria tachila tumi ana chino chetu sheria ba twakile amo chingi bana eteno baraza lumbaka luyamua tolondo twetu bechu benyewe na twike bibe kila mara bukyo bulo muna ya nalo to ola mutango malizia wenu lumbaka bikebo kama ule baraza ya bazee mumsenge. Kwa hiyo isababu yayungwa ni ule baraza ya batemi bano batemi bale ano bekyo abaimani na bale bale olya itibila bile bile okyunduko yetu akyoba mzee wa baraza wa imani na balala seed uno wetu collectivité antambala iyo ikibwe na kila ntemi na waza ikiuba na sehemu ya imanina mpaka ila ete yonsi abe ya enea. Kwa hiyo wefecho twatenda bibyo mpaka tolo chegisi beni mangu una baba twanito tuyungwa niwe mwami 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 ile bile Isababu ya bala bamiya bashibe abano bashibangu babamuombolana na bala bange bato banangila mbila nchila fashi chibaya ni sababu ya baraza ya batemi eleo. Kwa hiyo tatuna yabole tunatenda tu twasikitia sana yondokewa na mpendwa wetu longo ndoko yetu yine binafsi eshili anesambo longe mbatu batumi amuchinge emu abolambo tushile nake.
Kristo Bolambo, karibu dakika 3.
Beno miwechi miwechi nike mwahungwa byatenda mwene bungwe atenda nibo bino binaimana hano nao no musomali sala alwane mulu imwene sanga na ini wakemita nao no wa welwano ale mwenda miwechi na inongole wa imani itenda hano ini mwenda ini mwenyekiti wa emo yabolambu nkambi ini na mwili miwechi shikyo bana itenda kama nyumba ya mwendi ya wewe lakini onwale mwami na bitu bile manga a eta bitu manga mbulambo na mjamii y'abashimwenda bose nambige libuli tushitwapashwa totende lakini bikyanga tabia rusu tunaona tu tupate nafasi angalau lusuku libwa tamaki ole bitumanga byotenjwa na tuapate nafasi tuatende miwechi kifupi tenda mu bino bubiri busatu butwasalanga uno somi makamu ane aeke mbungu karibu.
Miwechi Miwechi Longe. Leo ni siku maalumu ya kutoa heshima yetu ya mwisho kwa mpendwa wetu Ilembo Milingita Shabani, aliyekuwa kiongozi chef mtemi kwenye familia yetu ya Bolambo, nyumba ya Bashimwenda. Amefariki tarehe 18 mwezi wa 11 2025. Awali ya yote, naomba nianze na kutanguliza kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutukimbilia katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya ndugu yetu mzee Ilembo Milingita Shabani. Shukrani kwa watoto wote wa familia ya Bolambo wanaoshiriki kwenye maombolezo tangu siku ile mzee alipokata pumzi hadi leo siku ya mazishi yake. Shukrani kwa wanajamii wote wa kambi ya Nyarugusu ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi kwenye msiba huu wa siku ya leo. Shukrani kwa kanisa kwa kutufariji kupitia nyimbo pamoja na neno la Mungu. Shukrani kwa kijiji cha Atrua kwa kuwa na sisi bega kwa bega. Kwa niaba ya familia tunasema hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba kutoa mkono wa pole kwa ndugu zetu wa nyumba ya tatu, yaani Bashimwenda, kwa kuondokewa na baba. Tunatoa pole nyingi kwa shefu mtoto wa marehemu pamoja na mama mjane. Tuombe kuwasihi kwamba lipo tumaini, mkiendelea kumtegemea Mungu kila kitu kwake Bwana kinawezekana. Niombe kwa kuhitimisha kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ampe pumziko ya amani. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, na jina la Bwana libarikiwe. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Kula sekonda 15. Hotuba ya Achuba, karibuni. Wapo kijiji, dakika 5, twende. Mnakamata za wenzenu mnakula nazo pia. Kijiji karibuni, mnapata na fursa zina ofa. Dakika 5 zimeingia kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwechi. Mwechi. Tubatana. Tushukuru manga bala bose baula hano. Na twatenda nibo ose ule waula hano. Mwakole manga abecha oelele. Etu yabele tunatenda nibo. Ejiji a atrua ya olo elwa na ate am olo. Ya olo ela numba.
Mwataya makeme na Mose lakini ole china le muchukule mwashika. Onwa mubuchibwa mte oro isombelo la manyonyi. Lumbaka mno matrua. Ninatenda enwele kweli nibo kwamba atrua yose eshi ya isenga ono. Kaile kweli atrua. Kashike mabo kaile kweli. Natenda nibo abecha atunyaka ihumbe ya mulu. Twanya kwanja o. Shi eta nibo abecha ambe atwangele mtu. Na bale bose bamutenda batende, lakini mnyeko ali mwana wa ula wa mbembe. Shi eta nibo tatoshitwa onda chibose. Na hata bale bachwa Kongo na bangeta bashi ba onda bile, lakini ele ya ona Mungu yeto ya nayo. Hapana ile minyeko eto nyeka nyeka. Yasha onda Mungu obe mlanga msenge tona e onda. E yasha onda Mungu abe cha mwele. Amen, amen. No.
Dakika 2 na vitu mzee. Asante sana. Neno fupi kutoka kwa mtoto wa marehemu.
Dakika ngapi?
Ameachiwa na za huyu na za huyu. Ningali tu vizuri tu. Yeye hataki tumia hata hii hata kama kula na huyu.
Miwechi.
Miwechi longe. Ochina nikyo bochibwa asende wa Ilembo Milingita. Nike balya bala mine matrua ebe bamoni ne ine mia ya bula sana. Twalu inda mia ya bula tule nno. Twakondela mno. Twashia umboka oniaba ya iongeza masomo miwechi. Na olya watomboka obalala ine iwalo ombola wane mpolo ngena Milingita. Obwami bwetu bwa asili aliaetwa atanga miwechi. Tushile mupiganisha imona ekelekele ya tata eyo oba monima yetu a asili miwechi. Lakini serikali chibele ibibyo tatuna kokota nkochi. Ninaona zaidi bana kijiji ba A3 kanisa etibilia bechu twabochwa nki Kristo nana tumi ile nki Kristo ano a parokia yetu ni vile president wa jeunesse wa secteur ya asato yanja A3 ti mpaka o F3 oli au H3 oli inyo bile walola jeunesse yene ose secteur mi wechilonge nashika mjane. Ninao na kanisa mboka ya A3 ebe karibu sana na ma omombolezo wimuma tu echewe mawazo mazaidi lombakalwa muyeta ninaono mwechi wa tata na kyonge anachopata bunge bulwachi mpaka ale mtu washikala we mwenyewe miwechi. Ninao na kanisa zaidi olo yelo bamango chomboleza ewe benye kijiji bamango cho fariji fariji ewe wimeta nyinyabi mu bikyanga bishabi amawazo miwechi. Nashukuru sana omwalo wose waenda wabumuda mchino chose suku chabula wilekelela ee inaendelea na enashi itamanga iba pamoja na mjane wa shikala wiyuma tu yewe mawazo mose mabinge mangu mange malwachi mwana tokea. Asante sana.
Shukuru.
Asante.
Kanisa Salemu.
Yesu Kristo. Marehemu katika kanisa alijulikana kwa jina la Emmanuel Shabani Ilembo Milingita. Amebatizwa tarehe 5 mwezi wa pili 1957 pale Baraka parokiani. Alipokea komunyo karamu tarehe 11 mwezi wa 4 1968 pa Baraka. Kipaimara Ambao tunaita uthabitisho kule kwetu, tarehe 23 mwezi wa 6 1968 Babaraka. Amefunga ndoa na mkewe aitwaye Safi Balonjwa Apolina. Kazi alikuwa ndani ya shirika lake la Familia Takatifu, mshauri tena mlinda hazina, na raha ya milele ampe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Uko sawa.
Basi tunaendelea na picha. Tungiomba watu tubaki tu pembeni pembeni hapa, familia, wajomba mtu, watoto wa kiume, watoto wa kike, mke wa marehemu, bashimnyaka, bashiminji, watemi, kijiji, kanisa. Tuwe karibu karibu tu hapa hivi. Yaani tunaanza, wanaondoka, mwingine anaingia. Tunaomba familia marehemu, karibu kwenye picha.
Watakukumbuka wote, watakukumbuka wote, wakilia kwa sauti ya huruma, wakilia kwa sauti ya huruma, watakukumbuka.
Familia marehemu, wajomba mtu wajiandae, watoto wa kiume wa mjiandae.
Sasa.
E Bwana, ubariki kaburi hili na umweke malaika wako mlinzi alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu. Mungu tukuwe siku ya mwisho. Utie malaika yako.
Omupetu ngufu mengingila mu. Mwingele bamanga. Ongangele. Mengingila ala. Dogo yana
Tumemwona bino benu wacha mita mapicha moungwe chaondi mona picha mtandaoni. Momwelewa ine. Sasa lumbaka lwa picha chile manga.
Pole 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 pole.
Wewe tuelewane bwana, sitaki mapicha picha.
Wasimu azime.
Okay. Sawa.
Emmanuel Shabani, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe aliyoanzisha katika ubatizo wako. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana kwa siku ya mwisho. Bwana awe nanyi. Atubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Turudi kula katika amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Batobose itebida binamubwela ole hali amboka mwaye mwaswala msungu iwechi
Dogo twende dogo.
Maki batabakia toko.
Mambo cheto okabere betu batowe ng'ombe ono. Mambo chebe ya ku. Sawa sawa.
Baoma Mushiye batana hano tumato asachinga.
Nenda salama.
Naomba mwende wafundi waendelee na kazi jameni, hatupendi tena watu hapa.